Now let's move to some news on developing sports. And Sports Cabinet Secretary Salim Mvurya opened the groundbreaking ceremony of sports academies in Kinango in Kwale counties. Mvurya says this is one step of ensuring that there is development of talent in the country.
Jenga wale wanaocheza mpira wa miguu, wale wanaocheza mpira wa volleyball na wale wanaocheza mpira wa netball.
Next ni Arsenal.
Hawa wote mpaka basketball tutawajengea hiyo sehemu, na pia tutajenga madarasa mawili na tutajenga vyumba ya kubadilisha kwa wale wavulana na wasichana, yani changing rooms ambayo tutajenga hapo. Kwa hivyo huu mradi ni mradi wa mseto, uko na mambo mengi zaidi na utagharimu serikali shilingi milioni 55.
Let's now get to the